Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana nchini Luxembourg hii leo kujadili mzozo wa Mashariki ya Kati na mwendelezo wa uungwaji wao mkono kwa Ukraine katika mgogoro wake na Urusi. John Juma na mengi zaidi.
Kuhusu Mashariki ya Kati, swali kuu ni jinsi Umoja wa Ulaya unavyoweza kuzuia mzozo huo kutanuka zaidi. Na kuhusu Ukraine, wajumbe hao watahitajika kufafanua bayana katika miezi ijayo jinsi Umoja wa Ulaya utakavyopaswa kutekeleza mipango ya ahadi za kiusalama ambazo zimewekwa na nchi za Magharibi. Mkuu wa sera za kigeni Umoja wa Ulaya Josep Borrell amependekeza ufadhili wa muda mrefu wa misaada ya kijeshi na pia kutumia fedha za Umoja wa Ulaya kusaidia katika kununua ndege za kivita za kisasa pamoja na makombora. Hususan anataka kiasi cha dola bilioni 5.3 kutolewa kila mwaka kuanzia mwaka 2024 hadi mwisho wa mwaka 2027. Hakuna makubaliano yanayotarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa kuafikiwa kwenye mkutano huo wa Jumatatu. Tayari wanachama kadhaa wa Umoja wa Ulaya wameonyesha kutokuwa tayari kuanzisha mpango mpya wa ufadhili wa muda mrefu kwa Ukraine. Pia kuna mgawanyiko miongoni mwa nchi wanachama kuhusu tathmini ya hatua ya Israel baada ya shambulizi la kundi la Hamas linalotajwa kuwa la kigaidi na Marekani, Umoja wa Ulaya na baadhi ya nchi dhidi yake mnamo Oktoba 7. Kwa mfano, viongozi wa Hispania wanaishtumu Israel kwa kukiuka sheria ya kimataifa kufuatia wito wake kutaka baadhi ya wakazi wa mji wa Gaza kuondoka katika baadhi ya maeneo. Aidha, wanaunga mkono wito wa usitishaji vita. Kwa upande mwingine, viongozi kutoka mataifa kama Ujerumani wanapinga msimamo huo na wanasisitiza haki ya Israel kujilinda. Mada nyingine inayotarajiwa kujadiliwa kwenye mkutano huo wa mawaziri ni mgogoro kati ya Armenia na Azerbaijan. Baada ya mkutano wao, watakuwa pia na mazungumzo na wawakilishi wa Kazakhstan, Kyrgyzstan na Uzbekistan. Wakati mgogoro wa Ukraine na Urusi ukiwa miongoni mwa ajenda kwenye meza ya mazungumzo, mzozo huo umeendelea kutokota. Mapema leo, Ukraine imesema imezuia droni za Urusi zilizokusudia kufanya shambulizi kubwa usiku wa kuamkia leo katika jimbo la Bahari Nyeusi, Odessa. Gavana wa kijeshi Oleh Kiper ameandika kwenye ukurasa wake wa Telegram kwamba mfumo wa ulinzi wa angani ulidungua ndege 9 zinazopeperushwa bila rubani. Aliandika zaidi kwamba baadhi ya mabaki ya ndege zilizodunguliwa yalianguka kwenye jengo karibu na ufuo wa bahari na kusababisha moto ambao tayari umeshazimwa. Hakukuwa na taarifa za moja kwa moja ikiwa kulikuwa na watu waliouawa au waliojeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Kulingana na jeshi la Ukraine, jumla ya droni 14 na kombora moja vilidunguliwa kote nchini humo.